My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Ikiwa ni siku yetu ya pili ya maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kushughulikia ama kwa ajili ya kugeuza mfumo wa kiuchumi kwenye maisha yetu, na tunaomba maombi. Aina ya maombi ambayo tunaomba ni maombi ya toba, na tutamaliza ile siku ya kesho jioni, tutamaliza mfungo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi bado tuko pamoja? Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Naomba nikupe mistari michache ambayo utasimama nayo mbele za Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Kuna wengine ambao tayari wameshaanza kusimamia na sadaka kwa mistari mbalimbali ambayo ipo kwenye maandiko. Umefanya vyema, lakini nataka nikuongezee tena michache ambayo utasimama nayo mbele za Mungu aliye hai kwa ajili ya kusema na Mungu kwa sababu ya sadaka ambayo Mungu amekusemesha ama ndani yako umesikia moyo wa kupenda kuachilia sadaka hiyo kwa ajili mbele za Mungu kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na nitazungumza kidogo alafu nitakupeleka kwenye maombi. Jambo la kwanza ambalo ungelikumbuka kwenye Mathayo sura 23, basi kama umeandaa sadaka yako, basi kwenye bahasha ambayo umeandaa sadaka unaweza ukasimamia mstari huo kwenye bahasha zako zote. Kama una bahasha mbili, una bahasha tatu, kwa vile ambavyo umepata maelekezo, utaukumbuka mstari huo, ule mstari wa 18 kwenye kitabu cha Mathayo sura 23, utausimamia mbele za Mungu aliye hai. Maandiko yanasema hivi: tena mtu aliye hapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu aliye hapa kwa sadaka juu yake amejifunga. Ninarudia tena, mstari wa 18. Tena mtu aliye hapa kwa madhabahu si kitu, si kitu, bali aliye hapa kwa sadaka juu yake amejifunga. Kwa hiyo unaweza ukasimamia mstari huo kwa ajili ya kumwambia Mungu juu ya mfumo ambao uliwekwa juu ya madhabahu kwa njia za sadaka na zikaleta uharibifu kwenye mfumo wa maisha yako, na ukaenda kumwambia tena Mungu kwenye upande mwingine ya kwamba nami ninakuja mbele zako kwenye madhabahu ili kujifunga kwenye madhabahu yako kwa njia hiyo ya sadaka, ili kubadilisha mfumo ama muundo wa maisha yangu ya kiuchumi. Kwa hiyo ni mstari mmoja wapo ambao utasimamia, lakini mstari mwingine ambao utasimamia Unatoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 32 ule mstari wa 15. Kitabu cha Isaya sura ya 32 ule mstari wa 15. Isaya 32:15. Kwa sababu mfumo uliotengenezwa kwenye maisha yetu umesababisha vitu vingi kufa, basi kupitia sadaka hiyo ambayo unaipeleka mbele za Mungu aliye hai, zikapate kusimama mbele za Mungu na zikapate kusababisha vitu vipya kuzaliwa kwenye maisha ya mtu. Mstari wa 15 anasema hivi: hata roho itakayomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizalo sana. Hebu sema, hata mimi niliye jangwa leo nikawe shamba lizalo sana, katika jina la Yesu. Alafu anasema nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Haleluya. Yani hata kama kuna jambo dogo la kiuchumi ambalo unaliona kwenye maisha yako, lisiwe tu shamba ambalo linazaa, Mungu akalifanya kuwa nini? Kuwa msitu. Amen. Shamba lisilozaa likazae, na lile ambalo linazaa likawe nini? Likawe msitu. Maana yake kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinazaa. Na hapa ninaamini kabisa ya kwamba sio kana kwamba hakuna kitu kabisa. Inawezekana kuna kitu, si ndio eh? Lakini Mungu anasema hilo shamba likawe nini? Msitu. Likawe msitu. Likawe msitu. Au likapate kuzaa vitu halisi vile ambavyo vimekusudiwa na nani? Na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme utakutana na maandiko yanasema ya kwamba yanapozungumza kwa habari ya Elisha alipoenda mahali akakuta lile eneo alizaa linazaa, lakini linazaa nini? Mapooza. Na kumbuka ya kwamba anaposema ya kwamba linazaa lakini linazaa mapooza, wakati mwingine mapooza yanaweza yakafanana na kitu halisi, lakini ni nini? Ni pooza. Bwana Yesu atusaidie. Ni kama matango mwitu. Watu wanaweza wakayala matango mwitu wakifikiri ni matango halisi, na kumbe ni mwitu, kwa sababu yanafanya nini? Yanafanana. Yesu akasema ya kwamba acheni hizo ngano na magugu msije mkayang'oa. Kwa sababu gani? Kwa sababu magugu yanafanana na nini? Na ngano. Kwa hiyo unaweza Ibilisi akatubadilishia tukaona hivyo ya kwamba ni ngano, kumbe ni nini? Kumbe ni magugu. Lakini anasema ya kwamba Ibilisi aliyapanda wakati tumefanya nini? Wakati tumelala. Kwa hiyo Mungu anasema hapa ya kwamba hata vile vinavyozaliwa basi vikazaliwe vile ambavyo viko kwenye agano ama kwenye kusudi la nani? Kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo utasimamia mstari huo, Mungu asababishe kama vitu vyako havizaliwi vikapate kuzaliwa. Kama shamba lako kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni shamba la Bwana, wewe ni udongo mzuri. Amen. Basi ukazae sana. Kama unazaa kidogo, basi ukazae sana na hatimaye uwe nini? Uwe msitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si tamani kitu kidogo, natamani lile fungu la ngapi? La 100. Maandiko yanasema warudishieni hivi leo mashamba yao na vitu vyao na lile fungu lao la 100. Siombi tu kupata unafuu wa maisha. Siombi tu upate unafuu wa maisha. Nataka ile sehemu ya 100% ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akanipigia simu leo asubuhi, mchana, na Ni sauti ya furaha, na mimi natamani kwako sauti ya furaha. Amina. Natamani sauti ya furaha kwenye maisha yako. Akanipigia simu akaniambia, mtumishi, ninashindwa namna ya kuweza kuelezea, lakini Mungu amenionekania. Mungu amenifanyia kitu, mtumishi hata siamini, lakini Mungu amenifanyia kitu cha ajabu sana. Ni kitu gani? Anasema ya kwamba nilikuwa sitazamii wala kufikiri, lakini eti leo hii mimi ninamiliki nyumba ya rumu 4. Ninashangaa tu nimeitwa na fulani, baba yake mzazi, na hapakuwa na hiyo agenda kabisa. Eti baba ananiambia kuanzia sasa hii nyumba ile pale ni ya kwako. Anasema mtumishi, sijaamini kwa sababu kwanza kaka za ana kaka na kaka zake ni wakorofi sana. Anasema baba yangu, baba aswa akaniambia hivyo. Mtumishi, yani sikuamini, ameniita eti niende tukaandikishe. Imeandikishwa, sikuamini kama natia sahihi, yani nilikuwa siamini. Nimetoka hapo tukaambiwe na kaka yangu naye akasaini. Huyu kaka alivyo, sijaamini, yani mpaka anasaini. Mtumishi, nimeishika hivi siamini amini, lakini sasa ninamiliki nyumba ya kwangu, eti na mimi sasa nina nyumba ya rumu 4. Nataka Mungu akubadilishie historia. Nataka Mungu atubadilishie historia. Kama kwenye familia zetu kwenye swala la kiuchumi kuna historia mbaya, basi historia njema ianze na wewe. Ianze na wewe. Maandiko yanazungumza juu ya maisha ya Ibrahim. Familia ya Ibrahim, usifikiri ya kwamba ilikuwa ni familia njema sana. Unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12, mpaka Mungu akamwambia ondoka kwenye familia hiyo, acha jamaa zako, achana na watu wako, achana na wote, nenda mpaka nitakapo. Mungu akaenda kaanzisha kizazi kingine. Leo tunapoitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, maana unaona ya kwamba Mungu alianzisha kizazi kingine kupitia nani? Kupitia kwa Ibrahim. Basi Mungu aanzishe kitu kipya kuanzia kwako. Haleluya. Hata kama wengine wote huko nyuma historia ya kiuchumi ni ya umaskini, historia ianzie kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utasimamia kitabu cha Isaya sura ya 32 ule mstari wa 15. Alafu utasimamia Malaki 3 ule mstari wa 4. Malaki sura ya 3 mstari wa 4. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 4. Malaki sura ya 3 mstari wa 4. Historia nje, historia mpya, jambo jipya likaanzie na kwako. Likaanzie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wakalitamke, wakamtamke Mungu wako. Wakamtamke Mungu wako katika jina la Yesu. Malaki sura ya 3 ule mstari wa 4 anasema hivi: na wakati ule dhabihu ya Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Yani sadaka yako hiyo iwe na kibali kama sadaka ambayo Mungu aliitoa ya mwanae nafsi yake zamani. Hebu sema zamani. Rudia tena. Kumbuka ya kwamba sadaka ya kwanza kutolewa ni sadaka ambayo Mungu ndio aliyetangulia kufanya nini? Kutoa, ambayo ni sadaka ya damu ya mwanae. Maandiko yanasema ya kwamba aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya nini? Kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo damu ya Kristo, damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo Ilisimama, ilitangulizwa, dunia ikawekwa juu ya msingi huo. Kwa hiyo ninaomba sadaka yako, mwambie Mungu ikapate kuwa na kibali kama sadaka ya damu ya mwanao. Haleluya. Na ile sadaka Mungu anaiangalia mpaka leo, inanena mema mpaka leo. Mungu inapofika hasira kwa sababu ya dhambi na maovu tuliyoyatenda, akigeuka kuiangalia ile damu ya mwanae, ile damu inanena rehema. Kwa hiyo sadaka yako mbele za Mungu ikawe na kibali kama damu ya mwanae. Haleluya. Kwenye na Zaburi ile sura ya 16, Zaburi ya 16 pia ule mstari wa 6, simamia pia mstari huo, kamba yako ikapata kuangukia mahali pema. Haleluya. Kamba yako ikaangukia mahali pema na ukapate urithi ule ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako. Umefika 16 mstari wa 6, anasema hivi. Zaburi sura ya 16 mstari wa 6, kamba zangu zimeangukia mahali pema. Hebu sema, kamba zangu zimeangukia mahali pema. Rudia tena. Rudia tena. Kamba zangu zimeangukia mahali pema na nimepata nini? Nimepata urithi mzuri. Kwa hiyo utasimamia na andiko hilo ya kwamba Mungu kupitia sadaka hii ambayo naiachilia kwa ajili ya kuanzisha mfumo mpya wa kiuchumi, naomba ukapate kutanua mipaka na kamba yangu ikapate kuangukia mahali palipo pema kwa habari ya mfumo wa kiuchumi. Amen. Malizia kitabu cha Isaya ile sura ya 54 mstari wa 2. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 2. Hii ni mistari ambayo nakupa kwa ajili ya sadaka ambayo tutaitoa kesho. Kwa hiyo utaisimamia kuanzia usiku wa leo, kuanzia leo. Wengine tulishaanza kuomba na naamini na wewe yamkini na wewe ulishaanza kuiombea sadaka hiyo kwa vile ambavyo Roho wa Kristo amekuongoza kuombea. Basi utaongezea mstari huu: panua mahali pa hema yako, yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako. Hizi kamba zimeangukia mahali gani? Mahali pema. Sasa anasema ongeza urefu wa nini? Wa kamba zako, vikaze vizingiti vya hema yako. Mstari wa 3, kwa maana nitaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wangu watamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na nani? Na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utasimamia na mistari hiyo, ongeza urefu wa kamba yako, kaza vizingiti. Anaposema kaza vizingiti vya hema yako, maana yake hilo agano jipya unaloenda kuingia na Mungu la kiuchumi liwekee msingi. Unamwambia Mungu, kupitia sadaka hii ninakaza mfumo mpya kwenye madhabahu yako. Haleluya. Kuanzia sasa natangaza uchumi mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uhakikisha kwamba unauweka kwa uimara kwa kiwango ambacho hata ibilisi akitaka kungoa having'oki. Amen. Mtu mmoja alitoka mkoa fulani akaja hapa, na alikuja yeye na sadaka kwa ajili ya kumweka mtoto wake kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo akaja hapa na akaomba sana hiyo siku, akaomba sana, mtoto hakuwepo. Akaomba, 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 alafu tukaja tukamaliza tukafanya maombi, Akaachilia sadaka yake kwenye madhabahu. Imepita miaka zaidi ya miwili. Juzi huyo mtoto akaota ndoto ya kwamba amefungwa na mnyororo kwenye madhabahu. Anatamani kutoka kwenye madhabahu, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali hata kama nafsi ama chochote kinataka kujiondoa kwenye madhabahu ya Mungu kisiweze, kwa sababu ya uimara wa kile kifungo ambacho umekufunga kupitia sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Kwa hiyo utasimamia hiyo mistari na sadaka zako ambazo umeziandaa mbele za Mungu. Atamia, omba, pata nafasi ya kutamka neno, pata nafasi ya kuomba. Msi Mungu, msi Mungu sana. Simamisha agano jipya kupitia damu ya Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo okay, ngoja nikukumbushe jambo hili muhimu. Mwambie jirani yako hili ni jambo muhimu. Ningekuambia usimame na sadaka za aina mbili. Sadaka za kuvunja madhabahu zilizojengwa na sadaka ya kujenga madhabahu mpya. Nikisema hivyo kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ningesema ya kwamba uwe na sadaka ya kuvunja madhabahu ama kubomoa mfumo wa giza ulioratibiwa na uliotengenezwa kupitia madhabahu za giza. Alafu uwe na sadaka ya pili ya kujenga sasa mfumo mwingine wa nini? Wa Mungu aliye hai, wa kiuchumi. Amina. Lakini naomba itumie damu ya Kristo kubomoa. Mwangalie jirani yako, mwambie itumie damu ya Kristo kubomoa. Mwambie tena. Hajakuelewa? Mwambie tena. Damu ya Kristo ina nguvu zaidi ya chochote, zaidi ya sadaka yoyote. Amen. Amen. Kwa sababu kuna mtu mmoja ameniuliza swali akasema, mtumishi, nimeona sadaka iliyotolewa. Sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya giza ni kubwa kuliko sadaka ambayo ndani yangu ninafikiri kuitoa. Kumbuka nilikwambia kwamba hakuna sadaka itoshayo kwa ajili ya kuondoa dhambi. Amina. Ila ni damu ya nani? Damu ya Kristo. Kwa hiyo kwenye suala la kubomoa, isimama na damu ya Kristo sana. Mwambie mwenzako simama na damu ya Kristo sana. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo omba zaidi ya vile ambavyo unaomba, alafu kwenye kujenga utajenga kupitia damu ya Kristo, pia kuunganisha na moyo wako mbele za Mungu kwa njia ya hiyo sadaka. Amen. Amen. Unaniruhusu niende mbele? Naomba nizungumze kidogo tena, alafu tuende tukaombe kuhusu, na utakumbuka siku ya kesho ibada yetu tutaiunganisha na mafuta. Itakuwa ni ibada ambayo tutakuwa na kitendo cha mafuta kwa sababu ya Isaya 10 mstari wa ngapi? 27. Kwa sababu kwenye suala la mfumo nilikufundisha ya kwamba tunafungamanishwa na nira. Nikakuonyesha kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 8. Kwa hiyo pale anasema ya kwamba hiyo nira itaharibiwa wapi? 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 Kwa sababu ya kufanya nini? Kutiwa nini?
Na mzigo utaondoka wapi? Kwenye mabega. Kwa hiyo tutakuwa na kitendo cha imani cha mafuta kwa ajili ya kushughulikia nira. Hebu geuka nyuma. Mbona miguu yako imeangalia mbele? Kwa hiyo ili kuweza kugeuka lazima shingo ifanye nini? Kwa hiyo ibilisi akikufungia nira kwenye shingo, maana yake uwezo wako wa kugeuka ama kugeuza mfumo wa uchumi huwezi. Kwa hiyo ndio maana tutatumia mafuta kufanya nini? Kushughulika na nira na kuondoa mizigo iliyowekwa kwenye nini? Kwenye mabega. Haleluya. Haleluya. Nataka kama zile nyota ambazo Kristo aliziweka kwenye mabega yako zikafunikwa, nataka hizo nyota zionekane sasa. Haleluya. Nataka hizo nyota zifanye nini? Zionekane katika jina la Yesu. Mwambie jirani yako, nataka hizo nyota zionekane sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na kitendo hicho cha kutiwa mafuta kwa sababu ya kushughulikia nira zote ambazo tumefungamanishwa nazo za mfumo wa kiumaskini kwenye maisha yetu. Naomba fungua kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Kwa hiyo kesho utajitahidi kukaa kwenye, leo na kesho jitahidi kukaa kwenye maombi zaidi. Amina. Kaa kwenye maombi zaidi. Usiku wa leo utumie, kaa kwenye maombi zaidi. Kaa kwenye maombi sana. Kaa kwenye toba sana. Na kesho kuanzia asubuhi mahali hapa pako wazi, njoo kaa kwenye toba ukiweza kuwahi. Kaa kwenye toba binafsi. Lalama mbele za Mungu wa binafsi. Shughulika juu ya hiyo mifumo ya kiuchumi. Alafu tutapata tena fursa hiyo ya kufanya maombi ya pamoja ile wakati wa jioni. Amen. Na utakumbuka jana nilikwambia unapoenda kwenye maombi hayo, ungama. Hebu mwambie mwenzako ungama. Mwambie tena. Mwambie tena. Kuungama ni kukubali. Sawa eh? Kukubali ya kwamba nimekubali ya kwamba tuko hivi kwa sababu ya maovu yetu. Ninakubali ya kwamba tumefanya uchawi. Ninakubali ya kwamba tumeiabudu miungu mingine. Unaenda mbele za Mungu, una confess mbele za Mungu, unakubali ya kwamba hivi ndivyo tulivyofanya, hivi ndivyo tulivyo. Alafu baada ya kukubali unamwambia sasa Mungu ya kwamba nina tubu. Maana ya kutubu ni kugeuka. Amina. Ya kwamba sasa Bwana Yesu, baada ya kukubali haya yote, ninakubali kugeuza mfumo wa kiuchumi. Na kwa jinsi hiyo basi utapata rehema za Mungu. Rehema za Mungu maana yake unarejeshewa kile ulichopoteza. Amen. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa kwa kufanya nini? Kwa kuwako kwake nani? Bwana, ili apate kumtuma nani? Kristo wake mliyewekewa tangu zamani. Anaposema ili apate kumtuma Kristo wake, Kristo ni nia ya Mungu. Apate kumtuma Kristo wake, maana yake sio Kristo aje kwa ajili ya kunyakua kanisa. Anaposema amtume Kristo wake, maana yake airudishe ama ailete tena nia yake kwenye mfumo wa maisha yako ya kiuchumi, ama aje tena kurudisha kile alichokuwa amekikusudia kwenye maisha yako upate raha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 tunaenda kufanya mapinduzi ama mabadiliko. Ni ule mstari wa 22, ukianza kusoma ni habari, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi utakutana na siri nyingi sana, lakini mojawapo kati ya vitu ambavyo natazame tu hapa ni kwa sababu ya maovu ambayo yalikuwa yamesimama juu ya taifa na juu ya watu. Kwenye ule mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa kwanza anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, akawatia katika mikono ya Midiani muda wa miaka 7. Alifanya maovu mbele za Bwana, Mungu akawatia kwenye mikono ya Wamidiani. Ukisoma ukiangalia, maisha yakawa magumu sana, wakateseka. Ule mstari wa 7 ikabidi waende wakamlilia Mungu tena kwa njia ya toba mbele za Mungu. Mungu ikabidi aende akawaletea mtu atakayewasaidia kwa ajili ya kubadilisha tena mfumo wa maisha yao. Maandiko yanasema ya kwamba akaletwa Gideon kwenye ule mstari wa 11. Wakati Gideon wakati huo amezaliwa kwenye familia ya waabuduo sanamu. Kwa hiyo Mungu akaamua kupita kwa Gideoni ili alete sasa ukombozi juu ya taifa zima. Kama vile ambavyo wewe na mimi labda tumezaliwa kwenye familia za waabudu nini? Sanamu. Kwenye familia za wanaoabudu sanamu. Lakini sasa kupitia wewe, hebu jiambie, kupitia mimi, Mungu akalete ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akapitia kwa Gideoni na akaenda akamweleza vitu vingi sana kwenye maisha ya Gideon. Na Gideoni alikuwa anampenda Mungu ingawa amezaliwa kwenye hiyo familia ya namna hiyo, na akataka kumuona Bwana. Wakati Mungu anamtuma anamwambia nenda, anamwambia, anamuuliza yale maswali magumu pale ambao angalia kati ya mambo ule mstari wa 14. Bwana akamtazama akamwambia, enenda kwa uwezo wako huo ukawatoe Israeli kwenye mikono ya Midiani. Je, mimi siye ninaye kutuma? Angalia mstari wa 15. Hebu tusome moja wote. 1 2 3. E Bwana, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama nini? Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya nani? Ya baba yangu. Afu Mungu akamwambia nitakuwa pamoja nawe na nini na nini. Angalia, anaeleza ya kwamba tuko kwenye umaskini, familia yangu iko kwenye umaskini, waliotangulia wako kwenye umaskini, maana yake tumepigwa kiuchumi kabisa. Na wakati huo alikuwa yuko anapepeta ngano tena kwenye maficho. Afu Mungu anamwambia kwa wewe nitaenda kuleta ukombozi. Angalia mstari wa 22. Angalia mstari wa 22. Alipokubali tu ya kwamba sawa, na Mungu akamwonyesha ishara kwenye ule mstari wa 21, na malaika wa Bwana akaondoka. Ule mstari wa 22 ameanza kazi. Anasema hivi, Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana, ya kwamba malaika wa Bwana akasema, ole wangu, Akasema ole wangu na nini, utaona pale ule mstari wa 24. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaliita jina lake Jehova Shalom. Hebu sema akamjengea Bwana madhabahu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Akaliita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko uko katika Ofra ya Wabiezeri. Angalia ule mstari wa 25. Baada ya kujenga madhabahu, baada ya kumjengea Mungu madhabahu, kuingia agano na Mungu, kupatana na Mungu, ama baada ya kutengeneza na Mungu, akaenda kufanya jambo hili. Gideoni, mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideoni afanyaje? Mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7. Walikaa utumwani miaka mingapi? Walikaa kwenye utumwa miaka 7. Angalia maagizo hayo. Nenda kamtoe ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Angalia, anamwambia Gideon ya kwamba baba yako anayo madhabahu, sasa nenda ukaiangushe, chukua sadaka, chukua ng'ombe wa pili wa miaka 7, nenda ukaiangushe ile madhabahu alionayo baba yako. Kaiangushe hiyo madhabahu alionayo baba yako. Angalia mstari wa 26. Ukamjengee Mungu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoe ng'ombe wa pili ili umtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni ya ile Ashera uliyofanya nini? Ulioikata. Mtu mmoja akaniuliza, mtumishi, mimi sina sadaka yani ya mimi, lakini nimechukua sadaka kwa mme wangu, na mme wangu yeye na mambo ya Kristo hataki kuyasikia kabisa, kwa sababu anaamini miungu mingine. Sasa hii sadaka inafaa? Hebu muangalie jirani yako, mwambie hii inafaa sasa. Muulize tena. Anajibuje? Yaani hiyo ndio tamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nini? Yaani hiyo ndio tamu. Haleluya. Mungu anamwambia Gideon, nenda kaichukue sadaka. Ngoja nisome hapa chini uone. Mstari wa 27. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ngoja ni 26. Je, nisome 26. Akamwambia akajenga madhabahu, okay? Akaikata na akafanya vile ambavyo Mungu alikuwa amemwambia hapo. Sasa twende mbele kidogo, twende mbele kidogo. Ule mstari wa 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya madhabahu iliyojengwa. Kwa hiyo ameenda akabomoa madhabahu ya baba yake na sadaka akaichukua hiyo hiyo, Akaibomolea madhabahu, alafu akaijenga madhabahu nyingine, alafu akatoa sadaka juu ya ile madhabahu. Sasa hii madhabahu ambayo huyu jamaa, huyu baba alikuwa nayo, haikuwa madhabahu ndogo. Baba yake alikuwa, miungu ambayo baba yake alikuwa anaiabudu ilikuwa ina nguvu, sio kwenye familia. Sio kwenye nini? Sio kwenye familia. Sio kwenye familia. Kwa nini nasema sio kwenye familia? Angalia ule mstari wa 30. Maana kule alimwambia nenda kayaangushe madhabahu ambayo baba yako anayo, baba yako. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kifamilia, lakini aina ya madhabahu ambayo huyu baba alikuwa nayo ilikuwa sio tu inamiliki juu ya familia. Angalia ule mstari wa 30. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoash, mlete mwanao afe. Watu wa mji. Hebu sema watu wa mji. Kwa hiyo huyu baba yake alikuwa ana madhabahu ambayo hiyo madhabahu, hiyo miungu ilikuwa ina nguvu juu yake, juu ya watoto, na ilikuwa ina nguvu juu ya nini? Juu ya mji mzima. Ikatangazwa, watu wakatoka kuanza kupigania hiyo madhabahu. Nani ameiharibu madhabahu ya mzee fulani? Wakatafuta, wakachunguza, wakaja wakagundua ya kwamba aliyeharibu hiyo madhabahu ni nani? Ni mtoto. Wakasema lazima afe. Ndio maana baada ya kubomoa hizi madhabahu na kubadilisha mifumo, unakuwa hujamaliza. Mwangalie jirani yako, mwambie unakuwa hujamaliza. Mwangalie usoni tena, mwambie utakuwa hujamaliza. Ndio unakuwa umejitangazia vita. Mwambie ndio utakuwa umejitangazia vita. Sasa inategemeana na ukubwa wa hizo madhabahu. Sawa eh? Hapo alipomaliza kubomoa na akajenga madhabahu ya Bwana, habari njema ilitokea. Cha kwanza kabisa ilitangazwa afe. Kwa nini amebomoa? Ndio maana sasa kwa sababu tunatubu tutapata uhalali. Haleluya. Kwa baada ya kupata uhalali sasa tutaingia, kwa sababu tutakuwa tuna nguvu na tuna uhalali, tutaingia kwa hao watu. Haleluya. Alafu sasa ndo zitapigwa vizuri. Tutakuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Kristo. Tutakuwa na ujasiri wa kupambana na hizo madhabahu. Kwa ndipo tutakapoanza maombi ya vita. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu tunaliamsha. Haleluya. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie kuanzia Jumatatu. Mwambie tena kuanzia Jumatatu. Kwa Jumatatu tunachukua zile silaha ambazo zilikuwa zimefichwa. Ziko silaha ambazo zilikuwa zimefichwa. Sasa tunazitoa, tunaingia vitani. Haleluya. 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 Hapo ndipo mtaposikia watu wengine wanaimbiwa parapanda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna madhabahu ambazo tutaenda kuziangusha. Utaenda kuziangusha za baba yako, za upande wa mke wako, za mume wako. Alafu utamjengea Mungu madhabahu mpya. Na Mungu atajitukuza. Na Mungu atatembea pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kama fulani alikuja na madhabahu ya kwao kukupinga wewe kwenye kufanikiwa kiuchumi, hiyo madhabahu inaharibika. Na tutatangaza ya kwamba tunamjengea Kristo Yesu madhabahu kwenye mfumo wa kiuchumi. Ole wake kwenye familia atakayeenda kwenye madhabahu za giza. Wewe shangilia tu, ukuta unaliirizi mfukoni, litapasuka kwako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakaa mguu sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika wa 100% bila hata nukta moja kupungua ya kwamba Kristo anaenda kutufanyia vitu vipya. Nataka kitu kipya. Mtu mmoja amenipigia simu leo. Walikuja hapa wiki moja Alikuja mume wake alikuja kwenye maombi. Mama anamuomba Mungu, baba ana madhabahu nyingine, na ikatokea siku moja huyo baba akawa amekuja kwenye maombi hapa. Yule mama amenipigia simu leo, ameniambia vitu vinavyochekesha. Samahani, samehe tu, lakini mimi nilicheka. Ananiambia, mtumishi, maisha yamebadilika. Namuuliza maisha nini kimebadilika? Anasema, mtumishi, eti sasa hivi naitwa baby mpaka naona aibu. Mtumishi, sasa hivi naitwa baby, naona aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nataka Mungu atubadilishie maisha. Haleluya. Nataka Mungu afanye vitu vipya. Haiwezekani huyo mtu ametoka mbali huko, amekuja siku moja tu hapa, afu Mungu akapindua maisha yake na vitu vikabadilika. Nataka na Mungu abadilishe na kwako. Na Mungu abadilishe katika jina la Yesu. Jambo jipya likachipuke. Bwana Yesu atusaidie. Sawa, tunamwambia Mungu ni kweli tumeziabudu madhabahu za giza, kweli tumetoa sadaka, kweli tumeenda kwenye bokidi, tumeenda kwenye masale, tumeenda kwenye reteti, tumefanya hivi na hivi, ni kweli kabisa, lakini tumeamua kugeuka. Mungu anachokitamani kwenye maisha yako ni maamuzi yako wewe ya kugeuka. Hayo tu. Haleluya. Kumwambia Mungu nimekubali kufanya nini? Kugeuka. Leo nimekubali kugeuka. Nimekubali kugeuka. Nimekuja na ukoo wangu mbele zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwenda mbele za Mungu? Kabisa kabisa. Ninaomba simama. Naomba kusanya vitu vyako, weke vitu vyako vizuri. Simama mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kama kupigwa tumepigwa. Tumepigwa. Kama ni uchumi wetu kuharibiwa, vimeharibiwa sana. Tunamtaka Mungu. Naomba fanya haraka. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Funika macho yako. Uchumi wako wewe ukoje? Hebu tafakari. Unaweza ukaenda kimawazo, kurudi nyuma. Angalia wanavyoabudu, walivyokuwa wanaabudu mababa. Unajua mapito ya wewe na mimi, kila mmoja anajua mapito yake. Tunajua mapito ya wazazi wetu walivyopita. Unajua mfumo wa maisha yako, uchumi wako ulipokabidhi kwenye madhabahu gani, unajua. Inawezekana hata wakati tunazungumza hivi, mikono yako ilikwisha kukatwa miaka mingi. Hata unaposema ya kwamba nyoosha mkono wako mbele ama weka mkono wako kwenye moyo wako, tunaweka kama urembo tu, lakini mikono hatuna ndani yetu. Lakini tunaweza tukamwambia Mungu ya kwamba tumekuja kutengeneza. Tumekuja kutengeneza. Kubadilisha mfumo wa kuishi. Kubadilisha mfumo wa kiuchumi. Tulikuwa tunamwabudu Ibilisi. Wazazi wetu wamemwabudu shetani. Wamemwabuduje shetani? Mitambiko ni kumwabudu shetani. Kufanya vitu mbalimbali ni kumwabudu shetani vya giza. Tumepeleka sadaka za vinywaji kwenye masale, kwenye reteti. Tumeuza uchumi wetu. Tumetoa fedha zetu kufanya vitu vya kikatili, vya mauaji.
Mauti imepita kwenye mfumo wako wa kiuchumi. Hebu tuseme neno mbele za Mungu. Naomba urudie maombi haya ukimaanisha ndani ya moyo wako kabisa kabisa kabisa. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari zako, nimesikia neno lako ulivyosema na moyo wangu. Ninapojichunguza ndani ya moyo wangu, ninaona mimi ni mwenye hatia. Ninaona aibu kusimama mbele zako, hata kuliitia jina lako. E Bwana Yesu, kwa sababu mimi fulani ukweli nimekutenda dhambi kwenye maisha yangu. Mimi na wazazi wangu tumetenda maovu, nami nimetembea sawasawa na hatia za wazazi wangu. Baba Mtakatifu, tangu nilipokuwa kwenye viuno vya baba yangu fulani, E Bwana Yesu, leo ninakuja mbele zako kwa sababu mimi ni sadaka, na ni sadaka kwenye madhabahu ya giza. Uhai wangu niliutoa sadaka kwenye madhabahu za giza kama wazazi wangu walivyofanya kwenye maisha yao. E Bwana Yesu, hata kwenye mwili wangu ziko alama za chale zinazoonekana kwangu. Damu imemwagika. Uhai ulionipa nimeutoa sadaka kwenye madhabahu za giza. Uchumi wangu nimeutoa sadaka kwenye madhabahu za giza, kama ulivyosema kwenye kitabu cha Waebrania ya kwamba hata Lawi atoae sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, alipokea sehemu ya 10 kwa sababu alikuwa kwenye viuno vya baba yake. Baba Mtakatifu, mimi Lucas kwenye maisha yangu naliuza uchumi wangu kwenye madhabahu za giza, kwenye mizimu ya upande wa baba na mizimu upande wa mama, kwenye madhabahu za giza, nikamtolea yule muuaji ambaye ni shetani, nikamtolea uchumi wangu. Nimeuza fedha zangu, nimeuza nyota yangu, nimeuza kibali changu, nimeuza kazi yangu, nimeuza kazi yangu, nimeuza mashamba yangu, nimeuza magari yangu, nimeuza uzao wangu, nimeuza majumba yangu, mashamba ya mizabibu, mashamba ya mahindi. Bwana Yesu, nimeuza mfumo mzima wa kufanikiwa kwangu kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za giza. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa sababu tulikukataa wewe, maji yaliyo hai, tukajitafutia miungu mingine, tukajitafutia miungu mingine, tukaipelekea sadaka, sadaka ya divai, sadaka ya vinywaji, tukamimina pombe, tukamimina maziwa kwenye madhabahu za giza, kwenye masale, kwenye reteti, kwenye madhabahu za giza, kwenye viungu, kwenye mawe makubwa, kwenye milima. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumeiabudu miungu, miungu migeni, tumeiheshimu, tumeitumikia, tumeipa vyakula, tumejiunganisha tena na waliokufa na wale waliokufa, tukawapa sadaka kwenye makaburi, tukawachinjia ng'ombe, tukawachinjia mbuzi, tukawachinjia kuku, tukawapa vile vilivyonona kwenye maisha yetu. Bwana, tumefanana na miungu hiyo, tumefanana na wafu hao. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, ninakiri wazi kabisa, nimepoteza kila kitu, nimeuza kila kitu. Leo nimebaki nikiwa sina kitu, nimebaki leo nikiwa na umasikini tena wa kunitosha. Leo hii Bwana, mabwana hao niliowapa uchumi, niliowauzia fedha, niliowapa fedha, niliowapa nafsi yangu, niliowapa mwili wangu, niliowapa mwili wangu, niliowapa nyota yangu, nyota ya kibiashara, nyota ya utajiri, nyota ya heshima, nyota ya faida, nyota ya uongozi, nyota ya utawala. Bwana Yesu, wanamiliki maisha yangu, hawaniruhusu hata nipige hatua, hawaniruhusu. Wameniwekea mipaka, wameniwekea mipaka. Sina uwezo wa kufika kule uliposema, kule ulipotaka ili niweze kufika. Wameweka mipaka kwenye maisha yangu, wameweka mipaka kwenye biashara zangu, wameweka mipaka kwenye uchumi wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nikitaka kukutumikia wewe kwa mali zangu hawaniruhusu. Nikitoa sadaka ninapigwa zaidi, uchumi unaharibika zaidi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako. Bwana, mambo haya tuliyoyatenda, mimi na baba yangu, mimi na mama yangu, Bwana, ni ya aibu, ni machukizo, ni unajisi, ni uovu, ni uchafuko. Bwana, tunakuja kwako, tunaileta aibu hii, tunaileta aibu hii mbele zako Bwana, tunaileta aibu hii mbele zako Bwana, maana ni aibu hata kueleza watu, ni aibu kwa ajili ya uchawi tulioufanya, kwa ajili ya madhabahu tulizoziendea, kwa ajili ya mambo ya ushirikina tuliyoyatenda, tuliyoyafanya, kutegemea irizi, kutegemea miungu. Bwana Yesu, nimekuwa mtumwa, nimekuwa mtumwa kwa sababu ya ubaya wangu, kwa sababu ya makosa yangu. Leo hii Bwana, mimi fulani wa ukoo fulani ninakuja mbele zako kwa ajili ya mfumo uliotengenezwa kupitia madhabahu ya giza inayotawala uchumi wa familia, uchumi wa ukoo wangu. Bwana Yesu, ile miungu iliyoratibiwa, iliyoabudiwa na mababa na mababu na mabibi na wahenga na wahenga waliozoea kupewa chakula, kupewa fedha, kupewa nafaka, kupewa vinywaji. Bwana Yesu, Bwana Yesu, wanatawala, wanatawala maisha yangu. Tazama Bwana, mikono yangu imekatwa, imeharibiwa. Angalia mabega yangu, hata zile nyota ulizoniwekea kwenye mabega yangu, zile funguo Ulizosema wewe, ufunguo wa nyumba ya Daudi utauweka kwangu. E Bwana, sina ufunguo, sina ufunguo, na ndio maana malango yangu yamefungwa. Wewe uliyesema malango yangu yatakuwa wazi, e Bwana, yangu yamefungwa, sina funguo. Nimemkabidhi shetani, nilimkabidhi shetani. Baba yangu alimkabidhi shetani, mama yangu alimkabidhi shetani. Leo hii, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimekatwa mikono, nimekatwa mikono, nimefungwa minyororo, sina namna ya kuweza kutoka, sina namna ya kuweza kutoka. E Bwana Yesu, ninajisalimisha mbele zako kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya mfumo wa kiuchumi. Najisalimisha mbele zako Bwana, maana waliookoka hawafanikiwi. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii najisalimisha kwenye madhabahu yako, najisalimisha mbele zako Bwana. Ninaomba toba tu, natubu kwako Bwana, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya ibada ambazo tumezifanya. Naomba toba kwako, naomba toba kwako, ninaungama kwako Bwana, naungama kwako Kristo, naungama kwako Bwana, naungama kwako Bwana, kwa habari ya ubaya wetu, kwa habari ya uchawi wetu, kwa habari ya uovu niliotenda machoni pako. E Bwana, e Bwana, naileta aibu yangu mbele zako Bwana, naileta aibu hii, naileta aibu hii, naileta aibu hii, naileta aibu hii, aibu yangu upande wa baba yangu naileta mbele zako, kwa kabila langu mimi fulani na kabila langu la upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, na zile ibada tulizoziabudu na ile miungu tulioipa sadaka. E Bwana Yesu, leo hii naanguka kwako, naanguka kwako, ninaomba toba, ninaomba toba. Hebu nenda mbele za Mungu sasa, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa habari ya ibada hizo. Inawezekana wewe ni Mmasai, nenda mbele za Mungu. Inawezekana baba yako ni Mmasai, inawezekana mama yako ni Mchaga. Hiyo miungu imeabudiwa sehemu mbalimbali. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, ungama, tamka mbele za Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Mweleze Mungu kwa habari ya hiyo miungu ambayo imetawala. Mweleze Mungu kwa habari ya hizo madhabahu. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana ya kwamba ziko damu, ziko damu, ziko damu. Mwambie Bwana ya kwamba ziko damu ambazo zinalia kwenye madhabahu, ambazo zinalia kwenye maisha yetu. Ziko damu ambazo zinalia. Mwambie Bwana ya kwamba tumetoa sadaka, tumetoa makafara, tumetoa sadaka, tena sadaka kubwa kwenye madhabahu za giza. Tumeenda kwa waganga wa kienyeji, hata uhai wetu tumeutoa sadaka. Nenda mbele za Mungu, nenda, nenda mbele za Mungu. Oh, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mimi na moyo wako mbele za Mungu aliye hai. Mimi na moyo wako. Inawezekana kabisa ulienda kwa waganga wa kienyeji na ukachanjwa chale kama baba yako. Ulipelekwa na baba yako, inawezekana. Ulipelekwa ukiwa mdogo, inawezekana. Na kwa sababu hiyo umetolewa sadaka. Wewe ni kafara, uhai wako ni kafara, uchumi wako ni kafara, nyota yako ni kafara. Na heri umwambie Bwana, Baba, nyota yangu ni kafara, maisha yangu ni kafara, uchumi wangu ni kafara. Nenda mbele za Mungu aliye hai. Nenda tu, nenda tu,